Dr. Kigwangalla, jiandae Dr. Tadayo, jiandae Mheshimiwa Jonas.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kusema bungeni siku ya leo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kuunga mkono maazimio yaliyoletwa mbele ya bunge letu tukufu na wenyeviti wa kamati za kudumu za bunge. Na ninaomba nijielekeze kuchangia kwenye eneo la kanuni za bima ya afya kwa watu wote za mwaka 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, na moja kwa moja ninaomba nichangie kwenye kifungu cha 16 cha kanuni hizo, na kwa wanaofuatilia wanaweza kupenda kufanya rejea ya sheria mama, yaani sheria ya bima ya afya kwa watu wote ya mwaka 2023, hususan kwa kuzingatia kifungu cha 5, kifungu cha 25 na kifungu cha 35 cha sheria mama. Na vifungu vyote hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, vinahusiana moja kwa moja na bima ya afya kwa watu wasio na uwezo. Vifungu hivyo kwa sababu ya muda sintovirejea vyote, lakini vinahusisha mambo yanayohusiana na namna ya kuwatambua watu wasio na uwezo, namna ya kuwahudumia watu wasio na uwezo. Na sasa maelekezo yanatolewa na sheria mama kwamba zitaundwa kanuni kwenye kile kifungu cha 35 cha sheria mama. Sasa mimi Mheshimiwa Naibu Spika niliteuliwa na Mheshimiwa Spika kwenda kuungana na kamati ya sheria ndogo ili kuzipitia kanuni hizo. Kwa hiyo tulipoenda kukaa na kamati ile, tulibaini mapungufu mengi sana ambayo yanaelekezwa na sheria lakini hayajawekwa kwenye kanuni ambazo zililetwa tuzifanyie uchambuzi. Sasa maeneo ambayo hayakufanyiwa kazi ipasavyo na serikali na waziri aliyetunga hizo kanuni, ni mojawapo ni eneo la kanuni ya 16 ambalo linahusiana na watu wasio na uwezo. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, ninazungumza haya na ninapenda tuzingatie executive order iliyotolewa na Rais wa Marekani Januari 20, ambapo kwa kiasi kikubwa unaona kuna shift ya health funding ambayo itatokea kwenye health systems duniani, kwa sababu Marekani anajiondoa kwenye kuchangia baadhi ya huduma muhimu ambazo na sisi tulikuwa wafaidika wa huduma hizo. Kwa mfano, katika executive order ile, Rais wa Marekani amesitisha kwa miezi mitatu, siku 90, kwamba tusipate mchango wa PEPFAR hapa Tanzania. Sasa PEPFAR, Mheshimiwa Naibu Spika, inahudumia waathirika wa virusi vya ukimwi kuanzia matibabu, orphans and vulnerable children na huduma za VCT za kupima virusi vya ukimwi wapatao 1.5 million ambao ni Watanzania. Sasa hii inatosha kuwa wake up call kwa sisi wa Tanzania, hususan sisi wawakilishi wa Tanzania hapa bungeni, kuanza kufikiria kuwekeza zaidi kwenye mfumo wa afya ambao utatutosheleza kuwahudumia Watanzania zaidi ya milioni 61. Kwa sababu tishio hili la kusitisha huduma kwa miezi mitatu kwanza, wakati wanafanya uchambuzi, hatujui baada ya miezi mitatu nini kitatokea. Vipi wakiamua kusitisha indefinitely. Lakini katika hiki kipindi cha miezi mitatu, Watanzania wanaopata dawa za kufubaza VVU zaidi ya milioni 1.5 wanahudumiwaje? Sasa ukiwa unazungumza bungeni katika kipindi kama hiki, alafu ukazitazama zile sheria zetu, sheria ya bima ya afya, sheria ya bima pamoja na kanuni za bima ya afya kwa watu wote, unaona wazi kabisa kwamba bado hatujaweka commitment ya kutosha ya jinsi gani tutatoa huduma za afya kwa watu wetu. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nishauri serikali ili huduma za bima ya afya ziweze kufanikiwa, ni lazima kile kifungu cha 5 cha kwenye sheria mama ambacho kimesitishwa ukisoma kwenye kanuni na tangazo la serikali namba 700A la Agosti 14 mwaka 2024 kwamba kifungu namba 5 kisifanye kazi na vifungu vingine vingi.
Kwa nini inasitishwa? Inasitishwa kwa sababu kifungu kile namba 5 cha kwenye sheria mama kinaweka ulazima wa kila Mtanzania kuwa na bima ya afya ya aina mojawapo, yani mandatory enrollment kwenye universal health insurance. Sasa kama hakuna mandatory enrollment, maana yake hakuna bima ya afya, kwa sababu katika pillars za bima ya afya kunatakiwa kuwe kuna population coverage, kunatakiwa kuwe kuna service coverage, lakini pia kunatakiwa kuwe kuna financial protection. Haya mambo yote haya katika mfumo ambao tumeutengeneza hapa bungeni na alioenda kumalizia Mheshimiwa Waziri hayaonekani. Maana yake ni kwamba threat ya Watanzania kukosa huduma bora za afya ni kubwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda ninapenda kupendekeza serikali waende wakazifanyie marekebisho upya hizi kanuni ili waweke michango ya uhakika kwenye mfuko wa bima ya afya kwa watu wote, hususan watu wasio na uwezo, ambapo ukitazama takwimu za NBS wako takriban asilimia 26.4, ambayo kwa idadi kwa kuzingatia sensa ya mwaka 2022 wanafika takriban Watanzania milioni 16.3. Kama utawachangia tu takriban shilingi 150,000 kila mmoja kwa mwaka, maana yake serikali inatakiwa iwe ina budget isiyopungua trilioni 2.44 kwa ajili ya kuwakatia bima asilimia 26.4 tu ya Watanzania, jambo ambalo halionekani na michango hiyo haijawekwa explicit kwenye hizi kanuni, ambalo lilipaswa kuwa takwa la sheria mama ambao inawekwa katika kifungu cha 35 cha sheria. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba mapendekezo hayo ya ushauri wangu yaende yakafanyiwe kazi ili mfumo wetu wa bima ya afya kwa watu wote uweze kutimia.
Asante kwa mchango mzuri.
Naunga mkono hoja.